Tunaikumbuka ngoma ya Pompo Lipompo na nimempata ni moja track ambazo zilimtamisha vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava, na mzungumzia Pam D. Na hivi karibuni tumepata nafasi ya kushuhudia video yake nzuri pamoja na audio ambayo inaitwa Dafa. Na watu wengi tunafahamu kwamba Dafa ni ubini wa Pam D. Unasikia Pam D, Pam Dafa, basi tuamini kwamba ni jina lake halisi la Pam D. Lakini leo katuletea Dafa. Dafa kuna nini? Lakini vipi kuhusu masuala ya kulewa? Pam D anayazungumziaje? Yote haya utayasikia hapa akifanya exclusive interview na bidada Naslike wa VMix ya Channel 10.
Ifuatayo Music.
On my swerve. On my swerve. On my swerve.
Mensen Selector.
On my swerve. Every day well one question. Bamba si your bullshit. Mini cute.
Shwari, inakuwaje?
Uko mzuka?
Mzuka sana kabisa.
Uko cool kabisa. Sema karibu au sio?
Asante sana.
Yeah, kama kawaida tunajua kwamba na video mpya ambayo kaifanya inaitwa Dafa. Kwa nini uliita Dafa hii video kwanza?
Dafa kwanza ni jina langu na
Aha. Kwanza Dafa means what? Dafa.
yani ni jina tu, jina la ukoo.
Okay.
Naitwa Pamela Dafa, hilo ndio jina langu halisi. So nilikuwa nimekaa kimya kidogo na watu walikuwa wameshanizoea kama Pam.
Okay.
Mara nyingi napenda kufanya kazi na Mensen Selekta. So ili kuonyesha utofauti na kwa kuwa na project nyingi sana za peke yangu mwaka 2017 nikatoa Dafa, yani kwamba mwendelezo wa Dafa. Natamani tu 2017 kila kitu kisikike Dafa, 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 Dafa hivyo. Yeah.
Okay, kwa ndo uliamua hivyo.
Yani mwaka wa Dafa.
So okay, kwa nini hauna mpango wa kufanya collab na mtu yoyote kwa mwaka huu?
Kwa sababu nishafanya project kama mbili tatu, niko na watu, kwa hiyo hii inapelekea kuona kwamba huyu Pam mbona hatumuoni, zimekuwa nyingi akiwa peke yake. So hii hapa nataka huu mwaka mzima kama nilivyosema, Dafa inakuwa ni Dafa tu, Pam D, Pam D 2017, yeah.
Okay, fresh sana, video imekaa poa, imekaa fresh sana kwa watu pia wanaweza wakaipata on YouTube, si ndio?
Yeah, iko tayari.
Yes, yeah.
Unaandika tu Dafa pale, unaona Pam Dafa, una subscribe, unapata nyimbo ya Dafa.
Okay, mimi nataka kujua video yako ulipata changamoto gani the time unaishoot hiyo video?
Hii video kwanza, yani tuseme nilikuwa nishashoot, nilipomaliza kushoot ilikuwa nitoe mwezi mmoja kama baada ya kumaliza kushoot, lakini bahati mbaya nikapata msiba wa baba yangu. Kwa hiyo ni changamoto, ni kitu ambacho kiliniuma sana.
Okay.
Yeah.
Okay. So mimi nataka nikuulize swali la kizushi, sawa? Ushawahi kufikiria kwamba ipo siku utaolewa na utakuwa na familia yako?
Nafikiria mpaka sasa hivi. Yeah, ni kitu ambacho kipo mbali na muziki. Mimi ni msichana ambaye na malengo ya, kama mwanamke mwingine ambavyo anafikiria kuolewa na kukaa katika na kutengeneza familia yangu, kwa sababu muziki upo tu, ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo lazima nifikirie. Hamna mtu ambaye anapenda kuwa na watu tofauti tofauti.
Okay, so umepanga lini maybe hicho kitu kifanyike?
Siku yoyote Mungu atakapojalia.
So nao uko na mpenzi, si ndio?
Yeah.
Wow, naweza kumjua?
Ngoja tusimwanike kwa sababu utakapomtaja mwisho wa siku sasa kuna mawili hapa katika maisha ya kawaida kuna vitu vingi. Inawezekana yule mpenzi labda mwisho wa siku ikatokea labda kukawa na mivurugano, umeona?
Na siku chache zilizopita tulipata taarifa ya kwamba Pam D alimpoteza baba yake mzazi. Kwa hiyo nasi tunasema Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Lakini hii ilikuwa ni changamoto mojawapo katika muziki wa Pam D, kwa sababu tunaamini ya kwamba unapompoteza mzazi kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima tu havitaenda sawa. Vipi kuhusu mahusiano ya kimaisha na kimuziki zaidi kati ya babake mzazi wa Pam D na Bongoman, na vipi kuhusu ile Inde?
Yaani kweli babangu mimi alikuwa ni mwanamuziki na ni mpiga gita, ndiye aliyepiga gita katika nyimbo ya Inde, Kanda Bongo Man, Bilima na baadhi ya nyimbo za Kanda Bongo Man ambazo zilifanya vizuri, na aliweza pia kusafiri nchi mbalimbali akiwa katika tour ya Kanda Bongo Man. Kama ulivyoona katika ile posti, Kanda Bongo Man yeye aliandika kwamba yani baba yangu mimi anaweza akasema ni msanii ambaye anamkubali na aliyekuwepo katika dunia ya sasa hivi na katika kipindi chote katika muziki wake, kwa sababu aliweza kushirikiana naye vitu mbalimbali. Kwa hiyo ukaribu wangu au ukaribu wetu na yeye ni kwamba waliweza kufanya kazi na ni mtu ambaye alimpenda sana. Achilia mbali yeye tu, naweza nikasema na sasa hivi ananipenda sana.
Kanda Bongo Man tuseme, na ananipa support kubwa katika mziki wangu ambao nafanya katika vitu vingi, na ni vitu vingi pia ameweza kuongea kwa mwaka 2017 hata kukubali kuona kipaji changu kinapotea kwa sababu nimempoteza baba yangu, ila atajitahidi kwa uwezo wake wote kuweza kunisupport, na ikiwezekana, sio kwamba ikiwezekana, watu wakae tayari, kuna nyimbo pia nitafanya naye.
Okay.
Yeah.
So kwa kipindi chote ambacho ulikuwa unaachia ngoma zako, mtu ambaye alikuwa anakusimamia ni baba yako au ulikuwa na management ambayo ilikuwa inakusimamia?
Kama unavyojua sisi katika familia yetu ni wote ni wanamuziki, ni waimbaji, tunasapotiana wenyewe kwa wenyewe.
Aha.
Mtu ambaye alikuwa ananisupport ni Mesen Selekta ambaye ni binamu yangu.
Okay.
Katika familia yetu sisi wengine wanaimba kwaya, wengine hivi, lakini katika muziki kwa sababu mimi na Mesen kanipita mwaka mmoja tu.
Okay.
Kwa hiyo tunapatana, kwa hiyo vitu vyetu tukawa tunapushiana wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Yeah.
So hakuna interference yoyote ambayo ilitokea kati ya nyie waimbaji wa Bongo Flava na waimbaji wa nyimbo za dini?
Watu wengi. Hamna, tunachokijua tu ni kwamba kila mtu ana kipaji chake, ana hivi, huyu anapenda hiki. Kwa hiyo familia yetu sisi haimkatazi mtu kuacha kile ambacho anakipenda. Ndio maana unakuta Mesen yeye ni producer na anaimba, Pam yeye anapenda hiki na hiki.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kitu ambacho kiko katika damu.
Okay. Sema nataka nikuulize kitu kingine, kwa nini leo kufikiria kupaka makeup?
Mimi sio mpenzi wa makeup, yeah.
Okay. Kitu vingine mpaka video kumalizika.
Kwanza kabisa nilikaa kimya kidogo katika muziki. Kwa hiyo kukaa kule kimya na nishajua watu wanataka kumuona Pam anafanya style gani ya muziki, Pam yuko hivi na hivi. Kwa hiyo ili kuonyesha uwezo wangu kwamba Pam ana uwezo wa kufanya kitu kingine zaidi ya kile ambacho amekizoea. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2017 hii nyimbo ndio maana nimeipa jina la Dafa, imebeba vitu vingi sana.
Okay.
Yaani ni mwanzo wa vitu vingi na midundo ya Pam ambayo watu wamemzoea. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo idea ya nyimbo ni mimi mwenyewe tu kutokana na ule kule kukaa kimya nikaamua nifanye style hii. Na tukizungumza katika swala la video, nyimbo yenyewe kama unavyoona ni ya swag, na director ambaye ni msafiri kutoka kwetu studio alikaa akaona hii video inapaswa iwe hivi, nataka iwe tofauti na jinsi ambavyo watu wamezoea. Watu washazoea kumuona Pam anacheza sana na katika mauno, lakini mle nimeonyesha swag nini, nimeweza kuonyesha swag tu, lakini si kwamba siwezi kucheza, nimeamua tu kufanya hivyo. Alafu baada ya muda kidogo kama miezi miwili na cha kazi nyingine mpya ambayo inamrudisha Pam katika ule nimempata kule kucheza kwingi sana. Yeah.
Okay, jinsi ambavyo watu walikuwa wamekuzoea.
Yeah, wamenizoea.
Hongera kwako Pam D Pam Dafa kwa mipango yako ya mwaka 2017. Naamini kwamba Dafa imeshawafikia wale wote wadau wa muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania na nje ya Tanzania.